Mtazamaji wa Jai Online TV, na tupo na Amiri ambaye ni Amiri wa Mwananyamala. Karibu sana Amiri.
Asante sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amiri, tuambie kwa ujumla shughuli namna ambavyo uliratibu kutoka tangu Jumatatu hadi kufika siku ya leo.
Walilahi alhamdu, kwanza tumshukuruni Allah kwa kutuwezesha kukamilisha siku ya leo kufika, lakini vile vile kuweza kulifanikisha jambo kubwa hili la kitaifa, na si kwamba wanajai Mwananyamala peke yake, hapana, ni timu nzima ya taifa imeweza kuratibu, kupanga, na sisi kama wenyeji wa kupokea kufunga huku kwa wiki hii ya JAI, walilahi alhamdu, tumeweza kuipokea kwa hamasa kubwa. Tumepita misikitini kuhamasisha, tumepita katika maeneo ya mabajaji humo, kwenye bodaboda kadhalika, tumeweza kuhamasisha vya kutosha, walilahi alhamdu, na mwitikio ulikuwa mkubwa. Tunamshukuru Mungu kwa hilo, kwamba tumefanya jambo kubwa kwa pamoja katika wiki hii ya JAI ambayo imeazimishwa leo tarehe 13 mwezi wa 8 2023.
Na tuliamua mwanzoni kwamba hapa ndipo JAI ilipoasisiwa.
Walilahi alhamdu, ni kweli JAI imeasisiwa hapa. Toka pale ilipoasisiwa ikatoka hapa tukawa tumesambaza kwenye maeneo ya karibu, misikiti ya karibu. Tulipotoka hapo tukaipeleka JAI maeneo ya Ilala, kisha tukaifikisha Temeke, kadhalika vile vile tukaona hapana haitoshi, tuweze kuitanua sasa katika wigo wake, hususan katika mikoa mbalimbali. Mpaka leo hivi tunavyozungumza, kwa mujibu wa taratibu kwamba takriban mikoa 24 tumeweza kuifikia. Lakini walilahi alhamdu, Unguja mpaka Pemba, fikra hii mashallah imefika na kazi zinakwenda vizuri, ni jambo la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Wiki ilianzia Jumatatu, labda kulikuwa na shughuli gani ambazo kama Wananyamala walizifanya?
Wallahi alhamdu, shughuli ilipoazimishwa pale maeneo ya Zakhem tarehe 7 mwezi wetu huu wa 8 mwaka 2023, tarehe 8 tulikuwa na semina elekezi, tulikuwa tuna zoezi la kufanya usafi katika maeneo yetu ya hospitali ya Mwananyamala. Lakini ilipofika tarehe 9 basi tulikuwa tumefanya hilo zoezi la usafi, walillahi alhamdu, tumeweza kupanda miti katika maeneo ya hospitali, hususan katika ile miti ambayo imeruhusiwa kisheria kuliwa. Tumepanda miti ya miparachichi. Lakini tumefanya usafi maeneo yote na jambo likawa limekwenda vizuri. Lakini tulikuwa tuna zoezi la damu day to day, tulikuwa tunahamasisha uhamasishaji mdogo, tunaita uhamasishaji mdogo, watu wanakuja kuona ndugu zao, tunawahamasisha, wanakuja wanachangia damu. Mnamo tarehe 7 tumepata uniti 7, tarehe 8 tulipata uniti 3 kwa sababu ilikuwa ni 8 8, kazi zilikuwa walifanya kazi mpaka saa 8 wakafunga. Lakini still tarehe 9 tukapata uniti 10, lakini tarehe 10 yenyewe tukapata uniti 8 vile vile. Na tarehe 11 ambaye tarehe 12 ambaye ni jana tumepata uniti 30 day to day. Na leo nadhani ni kilele chake. Tunaweza kuazimisha, bado hatujafunga takwimu, lakini tunaamini tunaweza tukafika zaidi ya units 150 na kuendelea.
Hatujafunga takwimu, lakini hamasa ilikuwa ni kubwa, watu wamejitokeza. Neno la shukrani.
Walilahi alhamdu, kwanza kabisa tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kisha tunawashukuru wanajai wote katika vituo vyote Tanzania waliobahatika kushiriki na wale ambao wako mbali lakini walishiriki sisi kinafsi kimoyo, tuko pamoja nao na tunatoa shukrani kwa Watanzania wote waliojitokeza kuja kufanya juhudi kubwa hii ya kuweza kuwasaidia ndugu zetu wagonjwa. Lakini vile vile kipekee tunawashukuru uongozi wa taifa kufikiri na kuamua kwamba kilele kije kuwa hapa katika maeneo yetu ya Mwananyamala. Hii wametuheshimisha, tunashukuru Mungu. Lakini vile vile tunamshukuru mgeni rasmi ambaye alikuwa Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Tanzania, walilahi alhamdu, Mwenyezi Mungu ampe afya, azidi kumboresha katika maisha yake, amzidishie umri uwe mrefu ili aendelee kuisaidia jamii. Na hawa ndio viongozi ambao wanatakiwa, unapoitwa na wenzio basi tunashirikiana katika kuendea haya mambo. Wallahi tunatoa shukrani kwa watu wote. Tumepokea ugeni mwingi kwa siku ya leo kutoka maeneo mbalimbali, ugeni kutoka Kilimanjaro, tumepokea ugeni kutoka Dodoma, tumepokea ugeni kutoka maeneo mbalimbali katika mkoa wetu huu wa Dar es Salaam, lakini tumepokea kutoka wenzetu kutoka Kibaha na wengineo, na wote ambao hawakubahatika kufika, lakini walillahi alhamdulillah shughuli imekwenda kitaifa. Nasi kama uongozi wa wilaya ya Kinondoni tumefarijika, tumefurahi na tuna kubwa tu la kusema Hatuna cha kuwalipa wote ambao tumekimbiliwa kuja kufanya hili, ila malipo yenu yapo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nami nakuombeeni dua sana kwa Allah atuhifadhi sote na atuache tukiwa hai, tukiwa wazima, tuna afya, tuendelee kuhudumia jamii iliyotatizika.
Asante sana, nakushukuru sana.
Jazakumullahu khaira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na mtazamaji wa Jai Online TV, na sasa nipo na Katibat ambaye ndo anashughulika hapa na akina mama wa Mwananyamala. Hivyo basi tupate kumsikia. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina
Kwa majina naitwa Fatma Mohamed Bushiri, ni katibu JAI upande kina mama.
kama Katibat, shughuli zako labda katika JAI,
Nikiwa kama katibati au nikiwa kama katibu upande wa kina mama, shughuli zangu hasa ni kuratibu shughuli mbalimbali ambazo zinafanyika especially upande wa kina mama. Kwa mfano kuhusiana na hii swala la damu, kuratibu wale ambao wamejitokeza kwa ajili ya kuchangia damu, kunoti wale ambao wamekidhi vigezo kwa ajili ya kufanya hiyo donation na kadhalika, na shughuli zingine mbalimbali ambazo zinafanyika hapa JAI kwa upande kina mama.
bila shaka hizo ni shughuli za kila siku, lakini kwa wiki hii labda mlivyojipanga,
Kwa wiki hii kwa vile ilikuwa ni wiki ya JAI, na kama maadhimisho yalivyofanyika hapa kwetu, tumeweza kujipanga kwa vitu mbalimbali, lakini lengo kubwa ambao au tuseme kitu kikubwa ambacho sisi tulikuwa tumejiandaa nacho ni blood donation. Tumeweza kufanya uchangiaji wa damu kama leo mlivyoona, tumeweza kuhamasisha watu mbalimbali, wameweza kuja kwa ajili ya uchangiaji wa damu upande wa mama na upande wa kina baba. Kwa hiyo tunashukuru watu wameweza kujitokeza kama hivyo kwa ajili ya kufanya hiyo donation. Hivyo nashukuru kwa kujitokeza.
hatua ambazo mlikuwa mnazichukua kuwahamasisha akina mama kujitokeza nao kushiriki katika zoezi la uchangiaji damu,
Hatua ambazo zilikuwa tunazitumia kwa ajili ya kuhamasisha watu, kwanza tuliweza kuprovide elimu kwa wanajai ambao wapo hapa, especially binafsi kwa upande wa kina mama, tuliweza kuhamasisha, kuwapatia elimu kuhusiana na blood donation, umuhimu wa kuchangia damu. Hivyo kwa baada ya kuwapa elimu kina mama, wale wakina mama wakawa mabalozi huko majumbani kwao, kwa jamaa zao, kwa marafiki zao, kwa majirani zao. Lakini pia tulienda kuhamasisha watu misikitini, tulipita misikiti mbalimbali kwa upande wa kina mama tukahamasisha kuhusiana na zoezi zima la uchangiaji wa damu. Lakini vingine pia kwenye social media tulienda tukahamasisha watu kuhusiana na zoezi zima la uchangiaji wa damu. Kwa hiyo tulipata watu kupitia njia hizo.
na vipi kiupande wako tayari umeshachangia?
Kwa upande wangu mimi alhamdulillah, japo nilikuwa na nia lakini sikukizi vigezo. Kwa hiyo nimeshindwa kutokana na sijakizi vigezo.
Wito wako?
Wito wangu tujitokeze, especially kina mama. Kama tunavyojua kwamba tunavyozungumzia damu, damu huwezi kusubstitute kwa kitu kingine. Tunavyosema huwezi kusubstitute kwa kitu kingine, mathalan mfano unaweza ukaishiwa maji, lakini ukiishiwa maji unaweza ukanywa juisi, unaweza ukanywa maji, unaweza ukanywa nini kika replace yale maji ambayo yamepungua mwilini mwako. Lakini tunavyozungumzia kwa upande wa blood kwamba huwezi ukasubstitute damu kwa kitu kingine. Mfano nimepungukiwa damu, niseme ninywe maji nirecover ile damu yangu ambayo nimepungukiwa nayo. La, kwamba tunajua damu inakuwa replaced na damu. Kwa hiyo in case umepungukiwa damu, lazima uongezewe damu. Na kama tunavyojua wakina mama ndio wapo katika high risk sana ya kupungukiwa damu, especially during delivery wakiwa wanajifungua. Lakini pia tunajua kwamba wakina mama kuna baadhi yao ambao wanapata anemia wakiwa katika kipindi cha pregnancy, wakiwa wajawazito. Lakini pia kuna watoto ambao wanapoteza damu kwa magonjwa mbalimbali, mfano sickle cell. Lakini pia vile vile kuna majeruhi ambao wanapata ajali. Kwa hiyo wito wangu tujitokeze sana katika uchangiaji wa damu. Tujitokeze sana, na ukijiona huna vigezo basi jaribu kumhamasisha mwingine aje ufanyaje, aje kuchangia damu.
Asante, nikushukuru sana.
Shukran, nashukuru pia. Karibuni tena.
Asante pia na katibu wa Mwananyamala naye walau kwa uchache tumsikie kidogo. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa jina naitwa Nasoro Juma, ndio katibu wa wilaya ya Kinondoni. Tunawakaribisha sana ndugu yangu, karibu Kinondoni.
Na mtume karibia, lakini walau kwa uchache na wewe tuambie namna ya harakati mlivyoshughulika hadi kuratibu na kufanikisha zoezi hili.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli shughuli sio ni ndogo, shughuli zote ni kubwa. Mpaka tumefikia maandalizi hapa kuanzia ile tarehe 7 mpaka leo hii tarehe 13 kufanya hitimisho au hichi kilele cha wiki ijayo. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na tutoe wito, lakini pia nimekuona pale muda mmoja unashiriki katika zoezi la uchangiaji damu. Labda kwanza tumjuze mtazamaji faida, hususan tunaanza na mfano kiongozi mwenyewe ambaye ni katibu ameanza kutoa mfano wa kuchangia damu.
Kwa kweli zoezi la kuchangia damu ni muhimu sana kwa sababu kuna mahitaji mengi. Kuna zile ajali za barabarani, kuna watoto ambao wanaumwa sikoseli, na sio hivyo tu, kina mama wajawazito wanapojifungua pale wanapoteza damu nyingi. Kwa hiyo sisi ndio tujitolee damu uweze kumsaidia hawa ndugu zetu waliokuwa hospitalini. Kumbuka kwamba damu unapojitolea damu, damu haina dini, ukabila, wala rangi. Ndio maana tunaamua kuwasaidia ndugu zetu hapo, tunajitolea damu kwa sababu hii inaweza kunifika hata mimi. Unaona, hata wewe vile vile unaweza kufika jambo kama hili.
Wito wako, lakini shukrani kwa waliojitokeza.
Kwa kweli mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Tunashukuru wote wageni wetu waliotufikia kutoka sehemu mbalimbali katika mkoa wa Dar es Salaam na huko mikoa mingine ya mikoa jirani. Tunashukuru sana kwa wito wao. Na siku nyingine tena wakaribie hapa Kinondoni, tunawakaribisha sana.
Asante sana na kushukuru sana.
Alhamdulillah.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.